Asili Yetu TV ni siku nyingine, wakati mwingine wa heka heka, ambapo tunakutana na wapenzi wote kupitia Asili Yetu TV tukiwajuza habari hizi za kiburudani ambazo tunakuwa tunazikusanya katika kona tofauti tofauti, hususan mkoa wetu wa Njombe. Na kama ilivyo ada, unakuwa nami naitwa Mzee wa Tatu, lakini pia niko naye
Ankoji.
uko poa?
Niko poa.
Jumatatu wanasema Blue Monday.
Jumatatu bwana. Hii Jumatatu bwana.
Kwa wale ambao jana kidogo walikuwa wamepiga vyombo, leo unakuta macho hayana ushirikiano vizuri, bado asubuhi.
Macho hayana ushirikiano. Hayana ushirikiano na kama umeajiriwa kwenye ofisi ambazo zina kipengele mara kwa mara inakuwa ni changamoto.
Wanasema ogopa sana watu ambao wanakuja asubuhi Jumatatu, mara anatafuna tafuna pipi nini, ujue hapo.
Waheshimu sana watu, ni mbinu za kivita zile. Ingia ofisi unakuta ofisi anaingia anatafuna bablishi, sijui pipi kifua nini. Kumbe
Kuna siri moja, mtu mmoja akanambia, bwana, kama umekunywa pombe alafu ukawa unaenda eneo ambalo haupendi watu wajue ulitumia kilevi kwa kiasi fulani, kula ndizi.
Hiyo ndo naisikia kwako.
Tena akanambia hata kama we ni dereva, akasema hii ni mbinu za kimadereva, ukila ndizi ile asubuhi inasaidia kupoteza ule uasilia, hata ukienda ukikutana na wale maafisa usalama wa barabarani wakikupima hawapati.
Okay. Okay. Hii watatuambia hawa ni wakemia. Wamesomea wapi? Wamesomea wapi haya mambo? Itabidi watueleze.
Asante bwana, nikukaribishe tu wewe mpenzi wa heka heka, karibu sana katika kipindi chako bora, kipindi ambacho wengi wanakipenda, wanakielewa kwa sababu wanajua kipi ambacho tunakifanya. Kwa baadhi wanakichukia kwa sababu wanaona kama vile tunagusa kwenye mazingira yao, vipengele vyao ambavyo wanapenda kuenjoy. Lakini kukumbushe tu kwamba siku zinazidi kwenda spidi kweli kweli kuelekea msimu wa pili wa event ya Asili Yetu TV ambapo ni tarehe mosi ya mwezi wa 11 2025. Tunakutana wote. Kadi bado zipo, zimebaki chache tumeambiwa, na jana niliona watu waliniuliza uliza sana kadi. Bwana, kadi zimebaki chache. Wai tu kama kawaida. Kawaida 20,000 tu, lakini ukitaka kukaa kule kwa wanene ambao watu hawapendi ghasia, vibe ya chini.
La chini.
Lakini mambo makubwa. Bwana, kule shilingi 50,000 tu unakuwa na keti kiustaarabu kabisa. Utapata paka wahudumu wanakuwa wanakufuta jasho. Anasema kule hatuna mbambamba, wanaelewa.
Hiyo ni hatari, hiyo ni hatari.
Bwana Ankoji, jana tulimaliza mwezi afu tukamaliza na weekend.
Okay, hivi kumbe jana tumemaliza mwezi wa 8
Leo ni tarehe mosi ya mwezi wa 9.
wa 9, okay.
Kwa hiyo tumezianza zile 30 zingine.
Tumemaliza mwezi, tumemaliza weekend.
Tumeanza mwezi.
Okay.
Ilikuwa ni weekend ya mwisho na mwezi.
Hii naona iligawika vizuri.
Tulifunga vyote. Kwa hiyo jana ni weekend ambaye tunasema ilikuwa nzito zaidi kwa sababu watu pochi zilikuwa zimenona, alafu ziko kwenye weekend, kwa wakawa wana enjoy wakiwa na kauwezo kidogo mfukoni.
Lakini unapozungumzia pochi, pochi zimeanza toka tarehe 23.
Sasa si ndo kutoka tarehe 23 hii ndo weekend.
Kwa kuna uwezekano hii ndo weekend. Okay.
Kwa hiyo hakuna weekend nyingine iliyopita.
Nyingine. Oh, okay.
Si siku 7.
Siku 7. Una?
Kwa hiyo 23 ukiweka 7 unakuta ni 30.
30.
Kwa hiyo ina maana kutoka 23 tangu amepokea mshahara ndo anakutana na weekend hiyo. Kwa hiyo hiyo weekend imemkuta bado kapochi kana nguvu.
Okay. Ila ningekuwa mimi mshahara ukitoka tarehe 23 ningevuta vuta mpaka tarehe 30 ndo ningeenda kuchukua.
We kwanza wanaangaliaje kwenye simu anaona hata ufike.
Ni hatari sana.
Bwana, jana tulifunga na mwenzetu msanii ambaye naweza nikasema ni msanii kati ya wale wachache sana ambaye tunaweza tukawasifia kidogo kwenye heka heka. Mwenetu Buki Boy jana amefanya maajabu makubwa.
Buki Boy. Maajabu yapi hayo ambayo mimi
Maajabu makubwa aliyofanya ni kwanza ni kuonyesha ushirikiano wake yeye na jamii.
na jamii.
Hilo ni ajabu la kwanza. Unajua ukiona umeita watu wakakuitika, ina maana tafsiri yake wewe uliwekeza kwenye mioyo ya jamii. Tunasema tuishi na watu.
Hapo mimi bana niko kinyume zaidi. Pale hakuwaita kwa sababu pale ni sehemu ya burudani.
Ndio.
Ni bar ile.
Okay.
Ni night club ile.
Ndio.
Ehe. Kwa uwezo kusema aliwaita.
Okay.
Labda mimi nikwambie, mimi niseme tu
Aliyewaita watu wakaitika na wakaenda watu 63 ni Bialoni.
Bialoni. Kumbe ulihesabu.
Mimi nilihesabu.
Okay. Sasa tunachokisema kwamba aliwaita ni kwa sababu ya idadi ya kadi zilizogaiwa, na zile kadi kumbuka zilikuwa ni kadi za mwaliko, sio za mchango wala nini. Idadi ya kadi, lakini pia tuliona hata mwitikio kwenye jukwaa. Unajua, ukitaka kujua kwamba wana walikuja, unaangalia naye. Ulikuwa ukisema fulani, wasanii mikono juu, wanangu wa bajaji mikono, wapo wapo,
Wapo. Na sehemu ambayo alikuwa amechagua kufanyia lazima watu wangejaa.
Lazima
Turudi nyuma, nilishakwambia toka mwanzo kwamba Njombe sio kama event hazilipi au ni ngumu, no.
ndio.
Ila Njombe wanataka event yako unapoandaa kuwe kuna kula au kunywa.
Kwa hiyo pale palikuwa pana uhakika, mtu akitaka chipsi ziko pale nje, ametaka sijui supu ipo, ametaka sijui soda, bia nini ipo.
Ziko ipo pale nje.
Yaani ni sehemu ambayo huduma zote za kijamii,
Zipo. Sasa wapeleke sehemu ambapo hakuna hizo huduma.
kwamba mtu anafika njaa inauma,
Njaa inauma,
haieleweki kinywaji. Na uzuri Buki aliandaa mpaka vinywaji.
aliandaa.
Vinywaji. Yaani achana na vile vya kununua. Vinywaji kama vinywaji aliandaa.
Kulewa kweli.
Ndugu yangu, mimi sasa hivi nimefikia kwenye hatua tutafute kaeneo tuanzie kanisa.
Kanisa, asante.
Ni wakati mwema ambaye sasa hivi hata kama Mungu anapata nafasi ya kunichukua kwa sasa hivi, nitakuwa pale pembeni pembeni ya malaika wale wa kutunza nidhamu.
Hilo kanisa utaabudu peke yako.
Yes. Bwana, jana mambo yalikuwa mazuri. Mimi naweza nikasema nimpongeze sana mdogo wangu Buki Boy, alionyesha ushirikiano na jamii, watu walifika kwa wingi na hata mmiliki mwenyewe wa eneo lile, ofisi ile, alikiri mwenyewe kwa kinywa chake amefanya pati nyingi za wasanii tofauti tofauti, na akasema hajawahi kuona pati yenye watu wengi kama ya jana.
Buki alivunja, alifunga mwezi.
Alivunja rekodi. Kwa sababu tumeambiwa kwa kawaida ile eneo ni eneo ambalo tayari limeshachuja kwa idadi ya wateja.
Lakini siku ya jana
Pakupita ilikuwa hamna.
hakuna. Kwa hiyo jana bosi kumbe alifanya mauzo.
Na mpaka ufikie mtu mfanyabiashara na rizika anapongeza.
Hii ilienda. Hii ilienda.
Yeah. Yani mimi niseme tu kwa upendo wangu au kwa maono yangu, Buki Boy hata angetafuta ukumbi tu wa kawaida wa kuingia watu 80 pangejaa.
Angejaza, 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 angejaza.
Pangejaa. Lakini nafikiri kilichompelekea mpaka kuifanya katika eneo lile ni hofu.
Woga. Hofu ni dhambi
Hofu ya na kutokujiamini.
na kuto kujiamini.
Hofu na kutokujiamini.
Lakini pia inategemeana na uongozi wake.
Unajua, na kilichomfelisha zaidi, mimi naweza kusema pamoja na yote, kilichomfelisha pia ni uongozi.
Uongozi, ya.
Kwa sababu unajua unapokuwa msanii alafu ukawa chini ya management, lazima usikilize uongozi wako unataka nini.
Akikwambia bwana
Kwa sababu hata mmiliki wa eneo alikiri kusema kwamba aliyefanya arrangement za eneo nini kila kitu ni meneja.
ni manager.
Meneja wa Buki Boy, sio meneja wa bar.
Kwa hiyo liko, kwa hiyo issue iko wazi.
Issue iko wazi.
Iko wazi.
Aliyefanya arrangement zote ni meneja wa Buki Boy.
Zote ni manager. Basi manager yuko vizuri.
Na sio yuko vizuri. Meneja hajajua Buki Boy amewekeza nini kwenye mioyo ya na mashabiki wake.
Oho. Hapo ndo tatizo linapoanzia sasa.
Kwa hiyo meneja aliipeleka lile eneo kwa kuhofia kwamba anaweza akaandaa event alafu
Sije nikapata 20.
kwa hiyo akajua nikipata wale wadau au mashabiki wa Buki Boy wakipatikana 20, alafu akachukua na wale wenyeji wa eneo lile wakawa na 20, tayari kuna watu 40. Kwa hiyo alipiga mahesabu ya mbali, alianza kuiona kuna uwezekano wa kupata aibu, akaanza kuikwepa kwa akili.
40 ya mbali. Aibu. Basi hata hivyo alitumia akili sana.
Alitumia akili. Lakini pia kuna mambo tunasema penye wengi pana mengi.
Alitumia akili. Hapo sasa ndo penye shida, na ukienda hata kwenye harusi sasa hivi kuna clip sana zinazagaa mitandaoni, wajomba.
Moja ya jambo ambalo lilitikisa wapenzi wote wa eneo lile ni mara baada ya kuona msanii mkubwa Njombe, hii tumtaje tusimtaje, msanii mkubwa Njombe kufika kwenye event alafu na
Na ulinzi.
Akamuita meneja wake. Yaani si unajua tumezoea kwenye event ukifika, ile ilikuwa ni event ya birthday party. Ukiitwa pale unaitwa kwa ajili ya kumpongeza kama mtu wa karibu, unapewa ile heshima.
Kumpongeze. Yeah.
Ukiitwa pale, yani kitendo cha kuitwa Anko G ni kwamba umpewe heshima, umetambulika kwamba njoo mpongeze msanii mwenzako, mshike mkono wa baraka kwamba ameongeza mwaka.
Heshima, umetambulika, Msanii, mwaka mwingine.
Bwana alivyoitwa naye kumbe na yeye tena na meneja, hatujai kujua kama na meneja. Mimi namtaja bana,
Bana, simona kama sikuelewi.
mimi namtaja mwanangu Mogali.
Mtaji. Mogali amefanyaje?
Mogali mara baada ya kuitwa pale alisema mimi namuita meneja wangu, mimi na management.
Hizo ndo siri sasa ziko hivyo.
Unaona, na ni vitu ambavyo ni jambo jema. Ni jambo jema.
Afu kwa nini
Akasema yeye anamuita meneja wake. Akaitwa meneja, meneja akaja na mikogo mingi, akaja na mbwembwe nyingi.
meneja nani huyo jamani?
Sikuweza hata kumjua kwa sababu meneja mwenyewe alionekana tayari ameshachangamka.
Huyo meneja wa mchongo.
Alivyokuja pale meneja hana tamia, Mogali hana tamia. Ndio kubwa ambayo ilitikiza watu ikafika. Unaona,
Mogali ulituangusha hapo.
yani
Au meneja alipewa tu cheo pale pale kwamba Sasa alikuja na mikwala ipi ambayo ilitikisa
hatujajua sasa, lakini alisema mimi siwezi kuja peke yangu, mimi na management.
Mogali huyo?
Mimi namuita meneja, meneja ndo atasema mwenyewe tutoe shilingi ngapi.
Shingapi? Watu macho kodo, masikio yametega.
Watu sasa wanasubiria kama Mogali na meneja, tunasubiria tuone huyo meneja anafunguka vipi. Bwana meneja hana tamia. Mogali basi meneja wako hana tamia, basi wewe utoe. Sasa mimi mwenyewe sina tamia.
Yeah. Mogali, Mogali umetisha.
Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo lilizua taharuki na meneja wake.
Kwa hiyo Mogali hana hela na meneja yake hana hela. Tafsiri yake hicho ni kikundi si cha nini?
Lakini pia baadhi ya wasanii wote wa Njombe alikuwa ameshachangamka.
Au utaratibu.
Lakini pia
Unajua, ngoja kwanza. Unajua kuna kauli moja huwa inatembea sasa hivi kwamba unapoanzisha mahusiano na mtu ya kimapenzi lazima upime kwamba yule wewe ukiwa na shida, kwa mfano kama mimi naweza nikawa na mahusiano na mtu sawa. Je, lazima nipime kwamba yule mtu ambaye niko naye ikitokea kuna sehemu anitakia anistiri, ana uwezo wa kustiri au wa kufanya maamuzi hata kama mimi sipo. Umeelewa? Sasa ukishindwa, watu wa siku hizi wamegeuza, wamesema kile kinakuwa ni kikundi cha uharibifu.
Tunarudi pale pale kwamba wasanii wawe na desturi ya kusapotiana wao.
Kwa wao.
Ina maana hata hii event ingekuwa wasanii wana nguvu ya kusapotiana wao kwa wao kwa wingi ule na mwitikio wa jana, hapakuwa na haja ya kuipeleka baa.
Palikuwa kweli eh?
Yaani waliitika kwa nguvu, hakuna haja ya kupeleka.
Sasa si uongozi wao ulikuwa na shida?
Tafsiri ni kwamba hawana desturi ya kusapotiana.
Kusapoti. Kwa hiyo inawezekana manager sio kosa lake, ni kwa hofu ali
Tunarudi pale pale, kwa sababu kwanza ukiangalia ile keki kwa mara ya kwanza, mimi naona msanii wa kwanza kutengeneza keki ya heshima ambayo haijawahi kutengenezwa. Tunasema ukweli tu, serious.
Mzee wa tatu tunatupiga kamba.
Ile keki kama ni hela ndogo sana, kama ni hela ndogo sana ya chini, haipungui shilingi 100,000. Tena hapo ameomba kwa kupiga magoti.
Mtengeneza keki
Lakini kama kwa sababu ni keki kubwa ya ngazi mbili.
ngoja kwanza. Mtengeneza keki popote ulipo, nadhani wewe ndio balozi wake, maana sio kwa sifa hizo. Na inawezekana aliyetengeneza keki bwana mzee wa tatu namjua, na ndio maana unajaribu kuipamba vizuri.
Hapana, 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 simfahamu. Lakini kama vipi
Akutafute.
wataalamu wanaona, watuambie hapo chini kwenye comment kwamba keki ya size ya kati au kwa wale waliokuwepo keki ya ngazi mbili kama ile kiasi gani?
Buki boy. Una uhakika zilikuwa ngazi mbili? Si kaya ya chini kwa sufuria.
Hapana. Bwana, ni keki ilikuwa ngazi mbili kwa sababu ilikatwa mpaka chini.
Chini. Okay.
Hapakuwa na mchongo.
Hivi ngoja kwanza. Keki alikata na nani?
Keki tulimpa Neema kwa sababu Neema Nechuchu
Neema? Jamani huyo mtoto.
walikata naye keki kwa sababu Nechuchu ni mama Kijacho.
Nechuchu ni mama kijacho, hilo si liko wazi.
Na saizi kachoka, lakini sasa aliwezaje?
Kwa hiyo Buki Boy jana ndo alikuwa ni mtoto amezaliwa. Kwa hiyo ikabidi tumpe mama mtarajiwa ili akate na mtoto sababu
Mama mtarajiwa. Na hako katoto kakizaliwa kalikuwa kanapenda keki. Kwa staili hiyo.
Na jana aliperform Nechuchu.
Alivaa dela.
Nikasikia tu katika watu ambao Mungu amewapa neema, wamepata ujauzito ambao unawapenda na wanajidai nao ni pamoja na Nechuchu.
Aliweza kweli. Jana katakuwa kalifurahi. Kalifurahi.
Kalikula keki kakafurahi.
Kalipiga nyimbo ipi ya wakaka waongo?
Awe na ya Kasimu Mganga.
Kisi angeimba ile nyimbo ya wakaka waongo. Na hicho kilikuwaje?
Waongo si ndo alishamdanganya yeye. Kwa nikirudia tena aliimba
Akaona sasa hii nyimbo nikiimba nikirudia stejini naweza nikashushwa. Hai wala hii ni kali, hii ni kali, nimeielewa.
Lakini tuongee tu na wasanii. Tunapokuwa na matukio kama haya tuwe serious kwenye matukio. Jana moja tumesema la Mwagali, lakini kuna kitu kingine ambacho binafsi mimi kama mzee wa heka heka sikukiona kiko sawa kwenye ile tukio bana.
Mzee wa heka heka ulikuwepo.
Tukio kwanza la kuendesha kwenye baa lina changamoto sana.
Lina changamoto.
Changamoto ya kwanza ni namna ya kuimanage eneo husika,
Sema uzuri wa baa kwa sababu kunakuwa na security.
ndio hicho tu, lakini namna ya kumanage inakuwa kidogo ni changamoto. Ipi? Watu wanakuwa pale, sio wote wamekuja kwa ajili ya ile tukio, wengine wametoka tu huko na nini, kwa hiyo itafika kwa wengine watapiga kelele.
Wengine wamekuja kuangalia sketi, yani inakuwa vuru vuru.
Kwa hiyo tulijitahidi kuwavumilia na kuwatuliza wale ambao kidogo, lakini aliyetuangusha zaidi ni meneja wa msanii,
Mlijitahidi. Mlikuwa mnakaa. Msanii nani? Mwagali.
meneja wa msanii wa tukio, meneja wa kwake Buki Boy alituangusha.
Sasa aliwaangusha nini? Ameshawaandalia mazingira. Ulianguka mpaka chini.
Yaani mimi mwenyewe kwanza nilishwa pozi. Meneja kabla ya tukio kuanza, tukio lilianza kwenye saa 4 kama na nusu hivi. Kabla ya tukio kuanza, meneja tayari saa nyingi yuko chakari,
Chakali.
yuko tungi. Meneja anayumba tu, akienda huku akienda.
Kama teja. Meneja. Hivi kwanza hivi neno meneja, hivi meneja lina maana gani kwanza?
Kwa hiyo tu meneja ni mtumishi wa msanii.
Ni mtumishi wa msanii.
Yani wewe ukiwa meneja wangu, wewe ni mtumishi wangu.
Okay, kwa hiyo tafsiri yake kwamba meneja anatakiwa kulewa mwishoni, sio mwanzoni. Yaani yule ni mtu anayehakikisha mambo yote yamekaa sawa.
Anaagizwa, yani anaagizwa shughuli zote, utendaji wote unaohusiana na msanii,
Kwa mfano kama jana anatakiwa asimamie kama kila kitu.
kila kitu.
Baada ya kumaliza ndio itakiwa aanze yeye.
Sasa anywe tungi lake.
Baada ya kuhakikisha msanii wake yuko salama.
Yaani pati imeisha, tumeshatoa neno la shukrani na nini, sasa ndo aanze mitungi.
Mitungi. Sasa yeye kabla tukio halijaanza tungi.
Yuko chakari meneja. Heshima kwako Tyson. Ulitisha sana.
Anaitwa nani?
Tyson, meneja Tyson.
Tyson. Kwa hiyo jana bwana ulikuwa tungi.
Alikuwa tungi mapema kabla shughuli. Yeye alikuwa yuko mshale. Sasa nikasema hapa yule kiongozi ambaye ndo ana arrange shughuli zote za hapa.
Yuko tungi.
Kwa hiyo nafika hapa sasa ni sisi tujiongeze tu.
Mjionge. MC alikuwa nani?
Nilikuwepo mimi mwenyewe.
Baba safari nyota imeng'ara. Ulipiga ile suti ya njano. Maana ile suti si ya matukio.
Sasa ile ni ya matukio. Nikaona nikipiga suti ya njano watu wataniona. Ili wasinione, ili niwangaze vituko vyao. Jana nikapiga nyeusi.
Nyeusi. Baba ulitisha sana. Sasa tuambie tukio kwanza liliendaje?
Tukio lilianza vizuri, lakini tunasema ndo ubaya au kilichotuangusha ni hilo la meneja.
Ndio meneja.
Lakini
Kuwa tungi kabla ya
kuwa tungi kabla ya kazi aliyoijia pale.
haya, okay.
Kwa sababu yeye jana mimi naamini kama muhusika mkuu hakuja kulewa, alikuja kwenye shughuli maalum ya msanii wake ambaye yeye ndo anamsimamia. Au uongo ndugu yangu?
Hiyo kweli.
Yani wanasema ukiona ndugu wa karibu hali kwenye msiba wa ndugu yake kuna shida.
Bwana msimamizi. Wa ndugu yake kuna shida, kuna shida. Na msimamizi wa bwana harusi au mpambe wa bibi harusi hawezi kulewa kama tukio halijaisha.
Sasa yule ndo alikuwa mhusika mkuu wa shughuli zote za tukio, kila kitu, hata kwenye ufunguzi, sijui shukrani nini na nini, yeye
Yule ndio msemaji kila kitu. Shukrani. Yeye ndio mhusika. Ila cha ajabu akawa tungi.
yuko tungi. Lakini sio tungi tu, naye kaishia pabaya. Ile keki kamtokea tena puani, hakuonja keki.
Shida nini?
Ilianguka au ilikuwaje?
Hakuwa ile keki aliila kwa macho.
Kwa macho ilikuwaje? Mpaka ile kwa macho hiyo sasa.
Picha limeanza yuko tungi.
Tungi. Okay, na ukilewa huwezi kula vitu vyenye sukari.
Wakati uko tunakula bana, nani amekudanganya?
Mna watu wanasemaga ukilewa huwezi kula keki.
Hamna. Wote jana waliokula, unataka kusema hakuna aliyokunywa pombe?
Hilo neno.
Wamekula. Mwenzetu alikula kwa macho kabla wakati shughuli inataka kuanza tu, inataka kuchangamka changamka hivi, yuko tungi.
Lakini wakati huo tayari iko tungi.
Bwana, wakafika maafisa.
Shughuli sasa inaanza kuchangamka. Maafisa tena.
Maafisa.
Hapo Maafisa wapi?
Wakafika maafisa.
Kuna maafisa mikopo, kuna maafisa bodaboda, kuna maafisa usafirishaji si wa abiria, si kuna maafisa ni polisi, si kuna maafisa usalama.
Walifika maafisa wa jeshi la polisi wanaotulinda usalama wetu.
Oho. Na mali zetu.
Wakapita naye.
Shida ni hiyo tungi alipiga mapema au namna gani?
Kwa hiyo tukabaki sasa
Maana inawezekana alipiga tungi mapema wakasema sasa wewe umeandaa tukio afu unalewa mapema, tupite na wewe.
Kwa hiyo tukabaki kwenye njia panda sasa kama mhusika mkuu
Kwa hiyo bwana manager jana alipitiwa na wale wazee wa Ngwasuma.
bwana
Mimi nawaita wazee wa Ngwasuma.
walipita naye
Hawakuwa na huruma jamani kusema yuko na shughuli tumwache.
kwamba tumwache ana shughuli. Yaani hivi vipi bwana harusi unakamatwa siku ya harusi yako?
Jamani Yesu bibi harusi sasa atavishwa pete na nani? Jamani, si wangemwacha. Si wangemwacha tukio liendeende jamani, amalize tukio lake.
Inavyosemekana alikuwa anatafutwa kwa muda mrefu sana na alikuwa anachenga.
Alikuwa analinda brand, sio alikuwa anachenga jamani. Jeshi la polisi lingesaisha tu.
Ukiwa unatafutwa, mimi niliwahi kutafutwa na jeshi la polisi, nilipata tuhuma. Baada ya kuwa natafutwa, wakaja kwenye ofisi ambayo nilikuwa nafanyia kazi, wakanikosa. Nikiwa niko nyumbani nikapigiwa simu, nikamwambia bwana uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Wakasema kama upo nyumbani kuna polisi wanakutafuta hapa. Kuna shida gani? Nikamwambia natafutwa. Mimi baada ya kusikia natafutwa, mimi nilienda polisi. Sasa mwenzetu alikuwa anatafutwa muda mrefu, hakwenda
Kujisalimisha. Huenda alikuwa hajui.
kwamba bwana, hapana, alikuwa anajua, ndio maana tunaambiwa alikuwa anachenga.
Alikuwa anapiga nani?
Kwa hiyo ndio maana jana wakajua hii event inamuhusu kwa 100%.
Inamuhusu jamani.
Kwa hiyo tunaenda kumkamatia pale. Na walivyomkuta yuko tungi sasa.
Kama
Yani
Uliona wanavyomchukua?
sasa wewe umeshawahi kukamata senene amenyeshewa na mvua?
Sasa ndugu yangu, wewe una uhakika walikuwa ni maafisa wa polisi?
Ndio. Kabisa.
Walikuwa
Walikuwa ni maafisa wa polisi na walimkamata na wameenda naye polisi. Na hivi ninavyoongea mimi nimetoka polisi.
Baba.
Kwa hiyo yupo polisi, yuko mikono salama.
Yupo mikono salama kumbe.
Yupo polisi.
Vipi, umemkuta bado yuko na tungi?
Nimemkuta sasa hivi, nimemkuta yuko vizuri.
Yuko vizuri. Ile tungi imeisha.
Imeisha.
Na inawezekana bwana manager tungi iliisha baada ya kutolewa tu mlangoni. Baada ya kukuta nje sasa kuna magari ya polisi.
Ya polisi.
Tungi hapo na imeisha. Kusema kwamba alienda mpaka kituoni na tungi. Hiyo hamna, hiyo hamna.
Huwezi kwenda umelewa polisi.
Sasa nini kilichomfanya kamatwe? Mjumbe, maana wewe umeenda.
Mimi nimeenda pale, kilichomfanya akamatwe sio vizuri kukitaja.
Sio vizuri kukitaja.
Lakini tunatoa tu hofu wale ambaye walikuwa wanamuulizia jana yuko wapi meneja, yuko mikono salama.
Yuko mikono salama. Yuko mikono salama kwa macho yako.
Mimi mwenyewe nimeenda nimesalimiana naye, nimeongea naye vizuri.
Naye kwa kina.
Ni mambo ya kawaida tu, nafikiri yataisha.
Oh, yanazungumzika.
Yanazungumzika.
Vipi au mwanafunzi?
Hapana, yanazungumzika.
Yanazungumzika. Kama yanazungumzika basi hiyo sio kesi ya mwanafunzi.
Yanazungumzika. Kwa hiyo Bwana Tyson, pole sana kwa changamoto ilikukuta.
Lakini pole pia kwa Buki Boy. Najua
Na katika mtu ambaye alikosa amani ni pamoja na Buki Boy, kwa sababu yeye ndo alimtegemea meneja wake, ndo anafanya arrangement zote kwamba kipi kimefeli, tuongeze nini.
Sasa hebu mimi nataka nijue, tujifunze kwanza na watu wengine ambao wapo wajifunze kwamba wewe unasema kwamba walikuja kumchukua eneo la tukio.
Yeah. Ndio.
Vipi walipoingia pale walijitambulisha, ilikuwaje, au walifika tu na kumchukua na kutoka?
Okay. Walifika, mimi nilikuwa ni MC.
Maana wewe si ndio ulikuwa MC?
Walifika tukamwita kistaarabu. Na ye mwenyewe mchongo alikuwa anaujua.
Alikuwa anaujua uzuri wake.
Kwa hiyo alivyofuta bwana yeye, samahani njoo tuongee, akajua tu tayari.
Kibanda kimeungua.
Ile na alienda tu kistaarabu. Na vile sasa alikuwa najua tu pale ni kama vile kalipita tu kale kashoti tulikuwa napiga kama vile umemwagiwa maji. Kwamba kukimbia kote nimenaswa hapa.
Wote leo na hapa. Hii nimeielewa. Lakini
Nilitegemea pia, unajua hata juzi nilitegemea, nilimuona alikuja Kaisari.
kwa Kaisari. Hivi Kaisari juzi nilimsikia kwamba surprise ipo.
Afu bwana, picha yangu nilipiga naye hapa, tutamwambia photographer wetu, nilipiga paka picha na Kaisari. Alikuja hapa ili kuonyesha ushahidi. Alifika mpaka hapa Asili Yetu TV.
Mimi siku ile siku ya uzinduzi niliambiwa kabisa kuna surprise ya Kaisari yuko hapa.
Na alichungulia. Na tena haeleweki tena.
Yuko wapi sasa? We, mbona haya mambo tena yanakuwaje?
Kwa hiyo tujui yupo hapa Njombe,
Kwa hiyo Kaisari juzi hakutokezea kabisa kwenye, lakini mbona MC alisema kwamba Kaisari yupo?
hakutokea kabisa. Na mimi nilimwona akichungulia.
Hey, watu wanaishi kwa machale. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Kama ndugu yangu bwana Kaisari anajificha ficha hivi, yawezekana kunaye kuna jambo ana.
Si lile mchongo ule kukimbiaga na ile pesa ya msanii mkubwa, namba tulilisema kwenye heka heka.
Oh.
Sio kificho, tulisema kwenye heka heka.
Sasa
Alimpata Doni ambaye ni mwezeshaji wa burudani, akaambia kuna msanii mkubwa tumlete hivi na hivi, akapewa pesa.
Sasa swali langu, kama amekimbia hizi event hizi, ameogopa kujitokeza, hii issue ya tarehe 6 ambayo Mheshimiwa Rais atakuwepo Njombe, na Kaisari ni mmoja wa watu ambao wasanii huwa wanaperform kwenye issue kama zile.
Ndio.
Je, atajitokeza? Maana pale ile siku ndo siku ambayo tuache tuone atajitokeza.
Tuache kwenye mabano tuone, na kama atajitokeza akiwekwa wavuni na
Ni Ijumaa kama sikosei.
ishu ya Mheshimiwa Rais ndio inakuwa na maafisa usalama wengi zaidi.
Inakuwa na maafisa kila kona. Sasa kama uliogopa kwa Bialoni amba hata mgambo hawakuwepo, hata wanapigana na chupa.
Umeogopa ambaye afisa
Sasa Ijumaa bwana Kaisari
anaweza kukutana sasa
7-7, kila kona ukigeukia usalama, kila ukigeukia usalama, utatokezea, utachungulia hapo. Unapochungulia tu wamekamata rasta.
Na hatujui kesi yako iko kwa nani na imefikia kiwango gani.
Hii kiwango gani? Kwa hiyo kwa picha hii inawezekana.
Ila kiukweli ukiwa na unaishi vizuri na jamii alafu una amani.
Bwana mimi sina la ziada bwana.
Asante.
Bwana sisi tuwasalimie sana wana heka heka. Tunawapenda, tuwakumbushe kwamba muda wa kadi ndio huu na kadi zimebaki chache.
Yes.
Watu wachangamke, tusianze kupeana lawama kama mwaka jana.
Jana nimekutana na ndugu yangu Edi Malavu, akaniambia mbona mnanisahau?
Jamani, ambao mnaona kabisa tumewasahau watukumbushe.
Nikamwambia bwana nashukuru umenikumbusha, na nikamkabidhi kadi yake papo hapo.
Pale pale kwa na wanongwa.
Akajitokeza ndugu yangu mwingine, presenter mwenzangu Kani JR, akaniambia mnagawa kiubaguzi.
Kiubaguzi ya hii hapa kazi kulipa.
Nikamwambia mwanangu na wewe kako hii hapa. Kwa hiyo jamani, sio kwamba kila mtu wengine tuna
Tunasahau mambo mengi, mara ugeukie huku familia zinatusumbua, mara huku si nini.
tukumbusheni.
Sasa tutakumbuka jamani. Kwa hiyo wewe ambaye unatutazama sasa hivi unatamani kuwepo kwenye event na unaona kabisa kadi tunaendelea kuzipigia kelele, jitokeze tu jamani, naombeni.
Na sio jitokeze. Hizi namba tunawekea hapa. Namba hizi hapa. Piga.
Na sio namba, watu wanazo, yani watu tunaishi nao kwenye magrupu.
Kuna wewe, sio wote, kuna wengine wana visoswadu.
Sasa wale wenye viswaswadu wachukue hatua, wafike hata ofisini, kwa sababu kama ana kiswaswadu tafsiri yake hizi taarifa hazioni.
Kwa hiyo anaweza akawa pia ameziona kwenye simu ya mwenzake.
Lakini pia wewe ambao umechukua kadi, mpe taarifa na jirani yako kwamba bwana, kule mambo yameiva ndo yanaisha hivyo, achangamke ili sasa hiyo tarehe iwe ni tarehe ya kujumuika kwa pamoja.
Yameanza kupamba moto. Okay.
Lakini kuna mtu jana ameniuliza akanambia, mbona mnasema ni mtoko na maana yani, nikamuelewesha jamani, tarehe 1 mwezi wa 11. Kwanza tukumbuke kwamba tuko mwishoni wa mwaka, tutakuwa tumebakiza kama mwezi mmoja tu kumaliza nini mwaka.
Wa mwaka. Mwaka.
Sasa kuna mambo mengi tumepitia hapa katikati, marejesho, ada, sijui nini.
Kwa hiyo tutakuwa tuna siku 30.
Kwa hiyo siku ni siku ya mtoko kabla ya kuelekea Christmas.
Na nitakuwa ni msimu wa sikukuu umeshaanza.
Umeshaanza. Kwa hiyo sisi tunaanza vibe mapema.
Tarehe 1 mwezi wa 11 ni msimu wa sikukuu unaanzaga. Unaendaga mpaka Januari.
Mpaka Januari. Sasa hapa katikati haya maumivu tuliyokutana nayo tukayamalizia kule. Inawezekana umepigwa kibuti, umefanya hivi, kwa hiyo siku ni siku moja nzuri. Bana, mimi sina la ziada, naitwa Uncle G.
Lakini mimi niwashukuru tu Chef. Wanajiita Urban Chef. Niwashukuru tu kwamba huduma zinaendelea vizuri na mambo yanakuwa mazuri. Endelee kupiga kazi. Sisi tuko pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba mnapata wateja, lakini pia mnaboresha huduma zenu zaidi na zaidi. Naitwa Mzee wa Tatu na hii ndio mwisho wa Heka Heka na mwanzo wa Heka Heka nyingine siku ya kesho. Endelea kuwa nasi mpaka siku nyingine. Tulikuwa naye Kevo Mnyama katika upande wa kamera. Asante.